Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans na kile ambacho kinachoendelea. Mimi nimekusogezea hapa taarifa kubwa ambayo inagonga vichwa vya habari hapa nyumbani Tanzania juu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa kuhusiana na mchezo wa dabi ya Kariakoo. Yaliyotokea msimu uliopita sasa yanakwenda kujirudia kwa mara nyingine tena. Ile vuta ya nikuvute ya atuchezi imerudi kwa mara nyingine tena. Ili jambo ambalo linakwenda kutokea litakuwa ni mara ya pili mfululizo likiweza kutokea katika misimu miwili inayofuatana. Ikumbuka kwamba msimu uliopita kuliweza kuibuka sitofahamu kati ya Simba na Yanga baada ya kila mmoja kugomea kile kilichokuwa kikiweza kusema ya kwamba ratiba, mmoja akisema ya kwamba sichezi hiyo tarehe ambayo itakayopangwa na mwingine anasema ya kwamba ikipangwa tarehe nyingine nami sitocheza. Sasa kile kinachokwenda kutokea, huenda ngao ya jamii ikaweza kuota mbawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi ambazo zinazoendelea kwa sasa, huku klabu ya soka ya Simba ikionyesha kuikimbia kwa mara nyingine tena dabi ya Kariakoo. Kwa sababu gani na nini ambacho kinachoendelea? Yote hayo mimi nimekusogezea hapa, utakwenda kujua sababu moja baada ya nyingine ambayo inafanya mchezo huo huenda ukaota mbawa tena tarehe 16 baada ya TFF na bodi ya ligi kuweza kutangaza tarehe mpya ya mchezo wa ngao ya jamii na kuifanyia mabadiliko, ambapo awali zilikuwa ni timu 4 ambazo zinaanzia hatua ya nusu fainali kwenda fainali, lakini zikaweza kuondolewa Azam pamoja na Singida Black Stars, na sasa zikabakia timu mbili ambapo ikapangwa tarehe 16. Nini kimetokea? Hiki hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu alama jekundu liloandikwa hapo na subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu. Bana, mambo yanaonekana kuwaendea tena kombo TFF na bodi ya ligi juu ya kile ambacho kinachoendelea. Msimu uliopita walijitahidi kweli kweli kuweza kulimaliza sakata lile ambalo mpaka Mheshimiwa Rais akaweza kuwaita kati viongozi wote wa Simba na Yanga ili kwenda kulimaliza sakata lile, lakini kilichoenda kutokea tena sasa inaonekana mambo ni kama yatakuwa yamezidi unga kwa kile ambacho kinachokwenda kutokea. Klabu ya soka ya Simba Sport Club ndio wanaonesha kuweza kuleta shida katika jambo hili, na wanachokisimamia wao klabu ya soka ya Simba ukikwenda kukitizama kina maana kutokana na kile ambacho kinachoendelea, ambapo unaambiwa tucheze remix imeanza hatua ya mwisho ya ngao ya jamii. Hatima ya ngao ya jamii 2025 bado iko njia panda. Kwa nini? Awali TFF na bodi ya ligi walitangaza kuwa mchezo huo ungechezwa kati ya tarehe 11 hadi tarehe 14 katika siku hizo hapo kuanzia 11 hadi 14, mchezo katikati hapo unatakiwa umepigwa, lakini Septemba ambayo ni mwezi wa 9, lakini ratiba ikabadilishwa ghafla na sasa imepangwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 2025. Simba ambao ni na wenyewe ni wahusika katika hili, wenyewe wameweza kuomba kutokana na hapa kubanwa na ratiba. Simba wamesema wazi kuwa hawako tayari kucheza tarehe hiyo ambayo imepangwa, ambayo ni tarehe 16 mwezi wa 9. Sababu ambayo tarehe wamepangwa ni kwamba tarehe 20 mwezi wa 9 wana mchezo wa kimataifa dhidi ya Gaborone United ya Botswana. Hii inamaanisha wakicheza tarehe 16 ya mwezi wa 9, kesho yake tarehe 17 watalazimika kusafiri kilomita 3411 kuelekea Botswana, jambo linalowapa presha kubwa, ambapo inaelezwa kwamba sasa kile ambacho kinachoendelea ni kutokana na ratiba ambayo inaonekana kuwabana sana klabu ya soka ya Simba, huku sababu wakitoa kwamba wana mchezo wa kimataifa, ambapo Yanga wao wapo tayari kupiga mechi tarehe 16 mwezi wa 9 2025 kwa sababu wanacheza kimataifa tarehe 21 mwezi wa 9, hivyo wanapata siku tatu za kupumzika, lakini wanatoa msimamo mkali. Unaona bana, zaidi ya tarehe 16 na wenyewe hawato cheza. Sasa inaelezwa kwamba mpira uko mikononi mwa TFF. Je, wataamua kurekebisha ratiba au mechi hii itakosa kuchezwa kabisa kwa mara nyingine tena, jambo ambalo linaashiria kitu kibaya ambacho kinachokwenda kutokea katika yale ambayo yanaonekana kwenda kutokea katika sakata hili. Mambo yanaonekana kuwa ni mazito tena, ambapo pengine tulitarajia kwamba msimu huu mambo yatabadilika, watu watajifunza kutokana na yale makosa ambayo yaliyoweza kutokea katika msimu uliopita, lakini yanaonekana tena kuendelea kuweza kujirudia kwa kile ambacho kilichoweza kutokea. Kumbuka kwamba sakata hili nilikukumbusha kwamba liliweza kuingiliwa mpaka na serikali kwenda kuweza kulituliza ili mambo yakawe sawa, na ndipo dabi ikaweza kuchezwa, na mchezo huo ulikwenda kuchezwa mwishoni mwa ligi ili kuweza kupata mshindi, kwani pasipo hivyo ngoma ingeshindikana kwa sababu ndio ilikuwa mechi ya mwisho ya kuweza kuamua. Sasa wao Young Africans wenyewe wanasema ya kwamba wamekuja na taarifa yao juu ya kile kinachokwenda kutokea. Kama kawaida wananchi wao huwa wanakwenda kulihitimisha jambo pindi ambapo watu wanapokuwa wakiweza kulianzisha, wao wanaonekana kwenda kulimaliza zaidi, ambapo klabu ya soka ya hapa nazungumzia Young Africans inasemekana kwamba ishaanza kuwa kama tabia yao sasa, ambapo ni Simba ambao wanaambiwa kwamba ishakuwa tabia yao juu ya kuweza kukimbia dabi. Safari hii kama watakuja tarehe 16 ya mwezi wa 9 2025 Benjamin Mkapa Stadium, basi TFF na bodi ya ligi wawape Yanga ngao yao ya jamii tu. Kila timu imefanya usajili wa wachezaji 30. Kila timu ilikuwa inajua msimu huu itaanzia hatua ya awali kusaka nafasi ya kucheza group stage ya CAF Champions League. Kisingizio cha Simba kutaka kuomba mchezo usogezwe mbele kisa ana mechi tarehe 19 nchini Botswana. Hapana, TFF. Hata Yanga walishawahi kuomba mchezo wao dhidi ya Azam usogezwe mbele ili Yanga wajiandae vyema na mchezo wa robo fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns, ila TFF mligomea ombi la wananchi Young Africans. Yanga walipotoka kucheza Club Africain nchini Tunisia waliomba mchezo wao wa ligi dhidi ya Kagera Sugar usogezwe mbele, ila TFF mligoma na wananchi wakacheza. Hivyo kwenye mchezo wa ngao ya jamii ya ratiba ibaki pale pale Septemba 16. Nje na hapo klabu ya soka ya wananchi Young Africans nao wameweza kusema ya kwamba hawatoutambua mchezo huo namba 100, mchezo huo ambao ni namba 1 wa ngao ya jamii kwa msimu 2025-26. Tunarudi kule ambako kilichoweza kutokea katika msimu uliopita sasa kinakwenda kutokea kwa mara nyingine tena. Mambo yanaonekana kuendea tofauti hapa. Nazungumzia TFF na bodi ya ligi. Kazi kubwa ambao wanakwenda kuifanya sasa ni kuhakikisha kwamba timu hizi mbili zote zinacheza kulingana kila mtu na kile ambacho anakihitaji. Simba je, wako tayari kucheza tarehe 16 ama ndio bado wanaendelea kushikilia msimamo wao wa kwamba wanaomba mechi isogezwe mbele kutokana na ratiba ya wao kuwabana, ama klabu ya soka ya Yanga watakubali timu ya Simba isogezwe mbele, ratiba ambayo ilikuwa imepangwa wakutane wacheze kwa wakati mwingine. Hayo yote utakwenda kuyajua hapo kwa sababu taarifa mwendelezo nitakuwa nikiendelea kuweza kukuletea juu ya kile kinachoendelea katika sakata hili kubwa ambalo limeweza kuibuka juu ya mchezo wa dabi ya Kariakoo. Mambo yanazidi Kuonekana kuwa ni mazito zaidi, ila weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment. Wewe unadhani nini ambacho kinachoendelea, na unadhani TFF na bodi ya ligi wanapaswa kufanya nini ili kuweza kuikomesha hii tabia ya watu kujiamlia na kuamua mambo tofauti na nje ya ratiba ambayo inayokuwa imewekwa na ligi? Weka maoni yako hapo chini katika upande.